Ni Jumatano nzuri kabisa tarehe 18 mwezi wa 8 2021, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Raia Mwema likipambwa na habari kubwa inayosema Morocco, hivi Simba Yanga nani kunufaika? Hili ni swali ambalo linaulizwa katika gazeti hili, basi majibu utaweza kuyapata katika gazeti hili la Raia Mwema katika makala hii nzuri kabisa ya leo Jumatano tarehe 18 mwezi wa 8 2021. Habari nyingine nasema Moro wamkumbuka Mbaraka Mwinshehe. Ni gazeti la Raia Mwema katika ukurasa wake wa mwisho ambako kuna habari za michezo. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya shtua Waarabu ni huko Morocco, ni kutokana na aina ya mazoezi ambayo wanayafanya. Live hiyo ikiwa ni live kutoka Morocco. Habari nyingine nasema Simba shangwe miaka mitatu, namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Simba Day msimu huu, siku ya Simba itafanyika Agosti 28 jijini Dar es Salaam. Na habari nyingine nasema fundi atua kempu, ni Abdul Samad Ali ambaye amesajiliwa na Simba Sports Club. Basi hili ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti jingine ni gazeti Championi katika ukurasa wake wa mbele lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba inashusha vitu vifaa. Na habari nyingine nasema hakuna kulala Morocco, Nabi aanza na dozi ya kibabe Yanga, awapigisha tizi mastaa mara mbili kwa siku, yawaomba Simba mechi ya kirafiki, chama la Yanga kamili, Litombo ndani ya nyumba. Na habari nyingine nasema yaifunika Simba Sports Club yafikia hoteli ya kifahari. Ni Dar es Salaam Young Africans wakiwafunika Simba Sports Club kwa kufikia katika hatua katika hoteli nzuri kabisa. Na habari nyingine nasema kocha awatabiria makubwa Sako Banda katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huo ukiwa ni usajili mpya. Waarabu kuwapima Simba Morocco. Na gazeti jingine gazeti Risasi kwa upande wa burudani likipambwa na habari kubwa inayosema mastaa Bongo na utoaji mimba. Habari nyingine nasema gari la Mponza Nandi kinamna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wasanii mbadilisheni gia Rais Samia. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Waziri Mramba afariki kwa corona. Na habari nyingine nasema Gwajima mikononi mwa polisi. Na Faima hasira za nini? Hili ni swali na majibu yake utayapata katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Risasi Jumatano. Basi gazeti hili la Risasi Jumatano ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 18 mwezi wa 8 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatano njema.